Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkazi wa Ugombolwa Sekondari Salum Nyanda mwenye umri wa miaka 60 amefariki dunia asubuhi ya Januari 6 mwaka 2019, ikiwa ni siku mbili baada ya mwenye nyumba kuezua paa, sababu kuu ikitajwa kumdai kodi ya miezi minne, kodi ya shilingi 200,000. Taarifa zilizopatikana eneo la tukio zimeeleza kuwa marehemu ambaye alifariki saa 12 asubuhi alikuwa akiugua maradhi ya moyo na kwa muda mrefu amekuwa akitibiwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Mzee Nyanda amekuwa akiishi na binti wa miaka 14 tangu alipohamia katika nyumba hiyo Februari mwaka 2018.
Kuja ilikuwa Alhamisi, akaja pale akamzuru na baba akamwambia, mimi nataka hela yangu ya kodi. Yeye mimi sasa hivi sina hela na nyumba. Akamwambia kama huna hela, nyumba nakuja na fundi, namwambia anapaua mabati yote na anayanga naniliu na anafunga milango yangu. Basi kesho yake Ijumaa kweli akaja hapa na fundi akapaua mabati manne kwangu na kwa niliu na kwa marehemu, akafunga na mlango wangu wa chumbani. Siku hiyo hiyo mvua ikaja ikanyesha, madaftari yangu ya shule akaloa nguo zangu na nili mwenyekiti nikaenda pale akanigea barua, nikaenda polisi. Polisi wakaniambia nenda kamwambie nani mwenyekiti avunje mlango, we mule uingie uchukue nguo zako za shule na alafu nenda kamwambie waende mahakamani, kwenye mahakama ya Ukonga. Nilivyoenda kumi, nilivyorudi nyumbani nenda kumwambia naomba ukanifungulie nikachukue taa.
Pili anayesoma kidato cha pili shule ya sekondari Ugombolwa akibubujikwa machozi amesema baba yake alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa moyo mwaka 2013 na kwa kipindi chote amekuwa akitibiwa kwenye taasisi hiyo.
Yeye alianza kuumwa mwaka 2013. Nilikuwa naenda tu kliniki vizuri, anarudi. Ugonjwa wake ulianza kuzidi mwaka 2016, ndo akaana hivyo hivyo, hata siku ndo miguu yake ikawa imevimba, akaenda Muhimbili wakamlaza tena nyumbani, akakaa nyumbani tena. Mwaka jana mwezi wa 11 akaumwa tarehe sikumbuki, kwa mwezi wa 11 akaenda Muhimbili wakamlaza, akakaa kule wiki mbili, akarudi hapa nyumbani tarehe 4 mwezi wa 12.
Na tatizo akaambiwa ni nini?
Manake ni nanili ni moyo,
Mishipa ilikuwa inafanyaje?
mshipa wake mmoja umeziba, hapitishi damu vizuri.
Baba alikuwa anatibiwa kwa, alikuwa na bima ya afya au alikuwa anatoa fedha yake mfukoni?
Alikuwa na bima ya afya.
Mjumbe wa shina namba 8 Ugombolwa Hawa Mgunda amesema tukio hilo si la kwanza kwa mwenye nyumba huyo Mary Msabila mwenye umri wa miaka 42 anayeishi Mwanza kuezua mapaa ya nyumba iwapo anawadai wapangaji wake.
Baada ya siku tatu alipofika yule mama Alhamisi, kuanzia Ijumaa ndo akatoa bati. Alipotoa bati marehemu, maskini ya Mungu, sijui fikira, sijui ni maradhi, hatuwezi kusema kwamba yeye ndo amemuua. Hilo hatunalo, anajua marehemu. Baada ya siku tatu alipofika yule mama Alhamisi, kuanzia Ijumaa ndo akatoa bati. Alivyotoa bati marehemu, maskini ya Mungu, sijui fikira, sijui ni maradhi, hatuwezi kusema kwamba yeye ndo amemuua. Hilo hatunalo, sisi anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baba yule tumemkuta asubuhi amekaa hapa kwenye kiti ameshafariki tayari. Tukasema tusimguse kwa sababu hii hali ya hewa huenda ikawa ndio imemfanya awe hivyo, kwa sababu alikuwa anaumwa. Basi tukaenda polisi, polisi wakaja wamemchukua, wamempeleka Muhimbili.
Na hiki chumba kwa kimefungwa.
Hiki chumba kilikuwa kiko wazi, kilikuwa kiko wazi, alikuwa na mwanae analala naye humu ndani. Alikuwa analala na mwanae mtoto wa kike.
Hata hivyo, baadhi ya wapangaji wameshangazwa na kitendo hicho, huku wengine wakilaumu maamuzi hayo.
Hapa ikabidi waangalie mazingira ya kwa mgonjwa alivyo, nani mtu ambaye amefariki mazingira alivyokuwa, yeye akiwa mwenye nyumba hayupo. Baada ya kumpigia mwenye nyumba simu akasema yupo Tegeta.
Lakini dakika zile ambazo ametoka hapa askari kutoka sio muda wa kuwa mtu kuwa Tegeta. Unaona? Ikaonekana kama hivyo Tegeta. Baada hapo amechukuliwa mwili wa marehemu kupakiwa kwenye gari kupelekwa Muhimbili. Not more than 10 minutes akarudi hapa. Hii ni Tegeta wapi ambapo unarudi dakika 10 wewe hapa?
Kwa maana hiyo kwamba yeye hajaonana kabisa na polisi.
Hajaonana kabisa. Hajaonana. In short hajaonana kabisa. Unaona? Hajaonana kabisa kuhojiwa. Baada hapo kwa sababu amempigia simu aende Stakishari. Kaja kajiandaa hapa. Kasema anaenda Stakishari. Njiani karudi. Sawa? Karudi hapa. Haya, akamwambia mwanae njoni kwa ndani kupeleka nani? Kwa mjomba. Kamwandaa mtoto. Sawa? Haya, kamwandaa mtoto asa anampeleka mjomba. Mimi kwa akili ya kujiongeza kwamba hiyo ni njia mojawapo ya kuondoka. Kama angekuwa nani, hawezi kusema kwamba mpeleke mjomba. Mazingira hao hapa hawajui kwamba waweza kukaa na mtoto. Hawezi kukaa na mtoto. Hiyo ni njia tekniki moja moja ya kuondoka. Sijui umeshanielewa hapo. Hiyo ni njia mojawapo ambayo mimi kwa akili yangu nimejiongeza kwamba ni njia mojawapo ya kuondoka.
Mtoto yupi kampeleka?
Mtoto wake alikuwa na mtoto wake wa kiume hapa ambaye alikuwa naye. Maana kamwandaa hapa ndio akasema anampeleka kwa mjomba wake.
MCL Digital ilifanikiwa kumpata mwenye nyumba na alipoulizwa sababu za kufanya hivyo, amesema amekuwa akimdai marehemu kwa muda mrefu na hakuwa na uhakika wa kulipwa deni lake.
Sehemu yoyote ulienda kutoa hilo taarifa kabla hujatoa hilo paa?
Yani mwaka jana hapana, sikuenda kutoa taarifa sehemu yoyote.
Yani ulivyo
Mimi mwaka jana nilikuja nikaenda kutoa taarifa hapo kituo cha hichi kituo cha nani kwa mwenyekiti.
simaanishi nyuma, namaanisha hii ulivyo.
Hiyo ya juzi kweli sikutoa taarifa sehemu yoyote.
Sasa uone kwa nini utoe paa wakati kuna mtu ndani na anaumwa bila kutoa taarifa? Huyo ni kosa la kisheria.
Mimi hata nisingeweza kwa sababu gani? Kwanza yule wakati nilivyotoa pa yeye alienda kwa nani, alimtuma binti yake kwenda kwa mjumbe wa serikali za mtaa.
Mtenda.
Mjumbe wa serikali za mtaa akaja akavunja ule mlango ambao nilikuwa nimefunga. Kauvunja. Sasa alipovunja mimi nimeuacha tu, sikufanya kitu chochote tena.
Sasa uone hata kama mtu alikuwa na siku mbili za kuishi, uone kama vile utakuwa umesababisha uhai wake kuondoka kabla.
Na ningesababisha kama angekufa siku ile ile niliyobomoa, lakini nimebomoa tangu ina siku ya tatu.
Sasa si amenyeshewa na mvua ndani.
Hapana. Hamna mvua iliyonyesha. Na amekaa kwa muda wa miezi 6, ambapo miezi 6 ndo hajalipia. Huu ndo ulikuwa unaisha wa 6.
Kwa hiyo
Ungeisha huu wa Januari, lakini kwa ujumla nayo mdai sasa hivi ni 5. Miezi 5.
jumla ni shilingi ngapi?
Ni 250,000.
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Ilala Salum Hamduni amesema ameshauchukua mwili wa marehemu baada ya kupokea taarifa na kwa sasa bado anaendelea na uchunguzi wa tukio hilo.